Meja Kunta ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Churasuperstar. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwenye digital platforms hapa nyumbani Tanzania, na sasa hivi YouTube ukienda kuangalia utakuta ina trend namba 9. Of course inazidi kupanda ikiwa na zaidi ya views 91,000 ndani ya siku moja. Hii ni video au vipi? Sasa hii ni ngoma ambayo imewakuna watu wengi.
Yeah.
Sasa hivi ukipita mtandaoni utaona kuna wadada wengi sana wakiicheza na vitu vingine kama hivyo. So inaonekana pengine watu wameielewa ama kuipokea vizuri sana. Miongoni mwa watu ambao wameikubali ngoma hii ya Meja Kunta ni producer SWIZZ BEATZ kutoka nchini Marekani, mume wa Alicia Keys. Unafahamu hii sio mara ya kwanza kuonekana anauzimia mziki wa Singeli. Alishawahi kufanya hivyo kama miezi kadhaa hivi.
Yeah.
Aliposti kwenye Instagram yake, na sio yeye, mpaka Timbaland pia aliweza kufanya kitu kama hicho. Sasa ameweza pia kushare ngoma hii mpya ya Meja Kunta kupitia Instagram yake na ni kwenye Insta story. So can you imagine kwamba kwa mtu kama SWIZZ BEATZ kuendelea kumkumbuka Meja Kunta, inaonekana kwamba anaufuatilia mziki wake tangu kipindi kile, maybe amekuwa ni shabiki yake mkubwa sana.
Mhm.
That's why hata hii ngoma mpya ameweza kuipa hiyo nafasi ya kuishare kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. So maybe inaweza kuja kutokea siku yoyote ile tukaona anazimika na aina hii ya muziki, kwa sababu yeye ni producer, akatamani pengine kufanya kitu kwenye muziki huu wa Singeli. Sio mbaya, kwa sababu itakuwa ni kitu kizuri cha kuendelea kuisogeza Singeli duniani zaidi, kwa sababu unaelewa kwa nafasi yake akifanya jambo linaenda pakubwa zaidi, tofauti na ambapo ingekuwa watu wengine ama mtu mwingine amefanya. Lakini kwa nafasi ya producer SWIZZ BEATZ, maybe chochote kinaweza kikatokea.
Yeah. Yeah, kabisa. Mimi kwanza nimpongeze Meja Kunta kwa ngoma yake, ngoma kali mpaka ina trend namba 9. Ni kwamba watu wameipokea vizuri, lakini pia nafurahi kuona mziki wa Singeli unakwenda kimataifa, kwa sababu ni mziki kama navyosema, ni mziki wa nyumbani ndugu yangu, ni mziki wa hapa hapa, mziki wa kwetu, huwezi upata sehemu yoyote zaidi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ninavyoona kwamba unakwenda global, watu kama wakubwa wanauelewa, mimi kwangu ni furaha, na kama unavyosema inawezekana pengine tukasikia nyimbo ya Singeli ndani ikawa na msanii kutoka Marekani. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri, na kwa mziki wetu huu ambao asili yake ni hapa Tanzania, ni taarifa njema.
Maybe. Yeah, na kitu kingine kikubwa ni kwamba sasa hivi unaona hata wasanii ambao walikuwa wanafanya R&B ama wanaimba aina nyingine za muziki wameanza vile vile kuingia kwenye Singeli. So mimi nafurahi kwa sababu kuna siku nilikuwa nakwambia nikasema napenda wa South Africa ambavyo wameweza kuweka muziki wao na kutengenezea identity.
Yeah.
Yaani kuna aina fulani ya muziki unausikia, ukisikia tunajua kabisa hii ni South Africa.
Yeah, sure.
Ingawa kidogo wabongo tumekuwa na hiyo kasumba ya kuonekana kama tunachanganya sana na ladha za Nigeria na vitu vingine kama hivyo.
Kweli. Yeah, sure.
Kidogo Bongo Flava imekuwa inakosa hiyo identity. Hatusemi kwamba haijulikani, inafahamika, lakini kumekuwa kuna hizo complaints ama malalamiko ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya ngoma pengine zinafanana na ngoma za Nigeria, au sio?
Yeah. Yep.
Kutokana na midundo, aina ya uimbaji na vitu vingine. So Singeli ni mziki ambao ukiusikia kabisa hujiulizi mara mbili, unajua kabisa hii ni origin kutoka Tanzania. Kwa hiyo kwa hawa wasanii wengine ambao wana nguvu, nimeona mpaka Ben Pol sasa hivi naye ana ngoma yake inaitwa Hiyo Ndo Mbaya hiyo, Singeli moja amazing kabisa.
Yeah. Na ameua sana. Hiyo ndio mbaya, ameumiza sana mule.
Kuna kina Harmonize alishawahi kufanya. Of course Harmonize ilikuwa kidogo kama mnanda fulani hivi.
Yeah.
Na wasanii wengine Rayvanny pia na wengine wengi sana walishawahi kufanya kitu kama hicho.
Yeah, Rayvanny.
So kama wataendelea hivi, at least pengine hii itakuwa inaipa nguvu Singeli na kuufanya kuwa ni mziki ambao unafanya vizuri zaidi duniani. Au vipi?
Na zamani ilikuwa ni ngumu sana watu kuuamini muziki.
Yeah.
Walihisi kwamba ni muziki fulani wa wahuni tu, lakini siku hizi kidogo imekuwa tofauti. Na kama unakumbuka pia kwenye kampeni zile Sholo Mwamba aliumiza sana mpaka rais akawa anamuita Mone, anafurahi, anausikiliza muziki, anacheza.
Yeah.
Kwa hiyo ni muziki ambao sasa hivi kidogo umeanza kupewa heshima. Umeona Professor J pia kuna wakati aliimba ile nyimbo yake Kazi, umeona, ili kuupa heshima Shetta vile vile.
Professor Shetta.
Kwa hiyo ni muziki ambao unaona kabisa ni muziki ambao ni mzuri, kama tu wale waimbaji wenyewe pia wataamua kuupa hadhi fulani.
Yeah.
Sasa hivi wameweza. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Yeah.
Na nafikiri tunaelekea huko kwa sababu naona watu wengi wameshaona impact. Imagine shows za Singeli ambavyo zinaamsha.
Hatari.
Nadhani hii ndio imewavutia hata wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya aina tofauti ya muziki kuanza kuthubutu kidogo kuchanganya na Singeli, kwa sababu ni kama Singeli ina take over hivi. Mashabiki wengi wa Tanzania wamekuwa wanauzimia sana huu muziki. Watu wakipanda kutumbuiza Unaona the way ambavyo mashabiki wanaamka, wanakuwa na vibe na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Anyway,
Nikumbushe kuhusu kuamsha katika show. Siku ambayo Harmonize alikuwa anafanya Ushamba Night, mtu pekee ambaye aliumiza kwenye show ni Sholo Mwamba. Baada tu ya kupanda yeye pale kwenye stage na kuanza kuimba, uliangalia bala lake, yaani hatari na nusu.
Ilikuwa noma sana, noma sana. Yeah, wanasepa na vijiji. Anyway, una mtazamo gani?
Yeah.
Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.